Tanzania hujamwonea haya Mungu, basi naye ameamua akutoe kimasomaso katika dunia hii. Narudia tena, wako watu wamepoteza viungo vyao, wako watu wamepoteza maisha yao, wako watu wako kwenye hatari kubwa ya kuishi kwa sababu ama ili wewe uwe kwenye kiti ulichopo, nafasi uliopo. Unaweka mlinzi unayeita katibu wako ama msaidizi wako, ambaye kazi yake ni kuzuia watu wasikutane na wewe. Mwonye katibu wako, muonye msaidizi wako, akimzuia mtu asionane na wewe, lile jambo awe amelitatua huyo mtu, ameridhika.
Tanzania mdogo kamwe, maana umelitukuza jina la Bwana duniani.
Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia tena na ama kwa mfululizo wa topic ambazo zitakuwa ama zipo kwa ajili ya kujenga taifa la Tanzania na kulifanya kuwa taifa teule la Mungu. Najua ni mende kujaribu kuangusha kabati. Najua ni mbuyu ulio kama mchicha, lakini ninaamini hayatakuwa bure maneno haya. Ninaamini hayatakuwa bure maneno haya. Ingalikuwa bure, najua nisingeendelea. Naamini haitakuwa bure. Sasa leo clip ambayo ninakuletea ni klipu isemayo, ni kweli wewe ubunge umeupata kwa gharama kubwa, umeupata kwa mbinu nyingi, ama umeupata kwa akili kubwa. Ni kweli wewe ubunge umeupata kwa nguvu kubwa, kwa akili kubwa, kwa gharama kubwa, ama nafasi ulionayo, nafasi na cheo ulichonacho wewe, mahali ulipo ndiye meneja, wewe ndiye mkurugenzi, wewe ndiye mkuu wa wilaya, wewe ndiye mkuu wa mkoa, wewe ni RPC, wewe ni IGP, wewe ni kiongozi nafasi nyingine yoyote. Inawezekana umepata nafasi ulionayo kwa sababu unajua ni kwa elimu ulionayo. Inawezekana umepata nafasi ulionayo kwa sababu unahisi uko karibu na aliyekuteua ama waliokuchagua. Inawezekana unahisi umepata nafasi ulionayo kwa sababu unaona umesoma sana ama una akili nyingi sana. Vyovyote na sababu yoyote iliyopelekea upate nafasi hiyo, lakini ni kuonye na kukuwekea tahadhari ya kwamba vyovyote ulivyofika ulipofika, vyovyote ulivyopata nafasi uliyopata, kinachotakiwa sasa ni utu, ni utu, sio jeuri ama kiburi cha elimu yako, sio jeuri au kiburi cha gharama ulizotumia kupata nafasi uliopata. Sio kiburi ama jeuri ya mtu aliye juu yako ambaye anakujua sawa sawa. Inawezekana ni kweli umepata nafasi hiyo kwa gharama kubwa. Inawezekana ulienda kwa sangoma, mnaita sangoma, si sangomba, si na, ulienda kwa mganga alikuchanja chale kwenye maeneo magumu ya mwili wako. Inawezekana umelipa pesa nyingi, aidha umehonga hata mwili wako. Lakini mimi mjumbe na mteule wa Mungu, wakili wa Mungu duniani na hasa Tanzania, nasema kokote ulikopita, njia yote uliyopita, kinachotakiwa sasa ni utu. Usijaribu kusimamia eneo lolote, kupendekeza chochote ili urudishe gharama, ili urudishe kisasi, ili uonyeshe ujeuri. Hapana. Wewe umetumia gharama kubwa kufika ulipofika. Wewe umetumia hatari kubwa. Wewe umetumia mbinu nyingi na akili kubwa. Lakini wako watu wamepoteza viungo vyao kuhakikisha wewe uko kwenye nafasi uliopo. Wako watu wamepoteza maisha yao, na wako watu nikiwemo mimi wako kwenye hatari kubwa ya kuishi kwa sababu ya kuhakikisha wewe umekuwa kwenye nafasi hiyo na hali ni salama. Narudia tena, wako watu wamepoteza viungo vyao, wako watu wamepoteza maisha yao, wako watu wako kwenye hatari kubwa ya kuishi kwa sababu ama ili wewe uwe kwenye kiti ulichopo, nafasi uliopo. Nafasi uliopo ni nafasi haiwezi kukalika. Haiwezi kukalika kama nchi iko kwenye machafuko. Nafasi uliopo haiwezi kukalika kama mnyama tu huyu anaye zulula Afrika kote na duniani kote angeweza kupata nguvu ya kuingia Tanzania. Aidha hata uhai wako usingekuwa hapo. Inawezekana kabisa usingekuwa hai. Mko watu mnahisi ni kujali afya zenu, mnamshabikia sana huyu mnyama, na ni kweli tena ni wazi kwamba katika mapambano na mapigano na kupinga huyu mnyama ilikuwa ni vigumu sana kuwaona waliokuwa pamoja na Rais Magufuli kinagaubaga wazi wazi. Ilikuwa ni vigumu sana, hata kama uliunga mkono basi ulikuwa unaogopa sehemu kubwa ya mashabiki wa yule mnyama. Ulikuwa unaunga mkono mahali ambapo wale mashabiki hawatakuona. Ilikuwa ni vigumu sana kumwona mtu anayeongea wazi wazi kuunga mkono tena kwa dhamira na sura yake ikionyesha anaunga mkono maamuzi ya Magufuli kuhusiana na huyu mnyama asiingie kujivinjari Tanzania. Mimi ninayeongea naamini kuzimu na wale ambao walikuwa na mipango yao juu ya ugonjwa wa korona, walikuwa na mipango yao yoyote, yuko ndani ya nchi ama yuko nje ya nchi, waliokuwa na mipango yao juu ya korona wameniweka kwenye blacklist. Naweza nisikose sana nikisema nimewekwa kwenye wanted. Ninaamini maneno yangu hayakuwa mabaya sana au makali sana. Hayakuwa mabaya sana au makali sana. Kila maneno Nilipoyazungumza, baada ya kuyazungumza, kabla ya kuyazungumza, nilijaribu kuangalia wazungumzaji wengine. Niliona wako watu walizungumza maneno makali magumu kuliko niliyokuwa ninayazungumza. Mimi nilijua tatizo nililokuwa lililonipelekea niwekwe kwenye orodha ya watu wabaya zaidi kuishi duniani, wasiotakiwa kuishi duniani, wasiotakiwa kuonekana kwenye mitandao. Naamini ni njia ya nyimbo, kwamba ilionekana njia ya nyimbo ina uwezo sana sana wa kuunganisha watu na kuwafanya wawe kitu kimoja. Lakini mpaka kesho ninaamini maneno yangu haya, klipu zangu hizi, ni kweli katika mambo ya hovyo ninakemea, lakini ukemeaji wangu huu siamini kwamba ni uchafu kuliko uchafu mwingi ulioko kwenye mitandao, ulioko kwenye mabaa, ulioko kwa nyimbo za dunia zinazoitwa Bongo Flava, R&B na vitu kadha wa kadha. Siamini kama maneno yangu ni machafu, hayana maadili, hayafuati masharti kama uchafu mwingine wowote ambao kwa sehemu kubwa wengi wao hata wakiushabikia, lakini wanaukiri kwamba ni uchafu. Lakini sasa YouTube channel yangu ilifutwa kwa kitisho kikubwa, na baada ya jaribio la kuhakiwa na mataifa ambayo sitaki hata kuyataja, na baadaye wenye mtandao wakaona busara ni kuifutilia mbali, na ninaamini kulingana na email za nyuma, kulingana na email za nyuma na jitihada niliyokuwa nayo ilikuwa kuilinda nchi isiingie kwenye hatari ya kitu ambacho wanahisi ni kulinda afya. Hebu tuvae mibarakoa, hebu tu sanitize, hebu tupige lockdown. Mimi nilikuwa nikiona kusudi baya kuliko hayo, na nina hakika kwamba rais si alinisikia, na hakika hajawahi hata kunisikia, na hakika hata kunifahamu huenda hanifahamu. Ninaamini ni moyo wa Mungu uliokuwa ndani yake uliokuwa unamsukuma kufanya maamuzi aliyokuwa anafanya. Lakini vyovyote, ninachokujulisha ni kwamba wewe nafasi ulionayo. Okay, nije kwenye jambo lingine kabla sijahitimisha hapo, kwamba dunia na shetani kuzimu anaamini washabiki wa uovu, mashabiki wa uovu ni wengi. Palikuwa na ajenda hapa katikati. Kuna mtu ambaye aliingia kugombea nafasi ya urais. Ajenda yake ilikuwa ni maneno machafu, makali, matusi, mwanzo mwisho. Alivuta wengi. Maneno yake yalikuwa yanaonyesha kutakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuishi kwa dhambi, yeye akiwa mtawala. Miongoni mwa maneno magumu sana mtu kusema wazi wazi kabisa maombi ni ujinga, maombi ni upumbavu. Kusema wazi wazi kabisa ushoga ni faraga. Ujue mtaji wa mamlaka ya kuzimu na waendeshaji wa dunia wanaamini watu wanaopenda uovu, watu wanaotaka uhuru wa kutenda lolote, kulala barabarani, magari yasimame, yameandamana. Watu wanaopenda angeoa hata mbwa, aoe paka, aoe mwanaume mwenzie, aoe mwanamke, hao ndio wengi.
Wengine tumewekwa kwenye wanted kwa kujaribu kufafanua hatari ya utawala ambao unakusudia kuleta uhuru wa waovu, waovu wawe huru kufanya chochote. Ubunge wako, ukuu wa mkoa wako, ukuu wa wilaya wako, umeneja wako, ukurugenzi wako, kitengo chochote unachokisimamia, whether ni OCD, whether ni RPC, whether ni IGP, whether ni mkuu wa majeshi, kimoja tu ukishike, uwe na utu. Uwe na utu. Hatujasema siko hapa kwamba washughulikie kila waliokuwa napinga sijui, hapana. Uwe na utu. Badala ya kushughulikia sana waliokuwa wako kinyume, tufanye tuwasamee, hawajui walitendalo. Lakini hawa wengine ambao aidha hawakuwa upande wowote, ama hata walikuwa upande wa haki, ama hata walikuwa upande wa adui, kikubwa utu. Nataka ufahamu, usomi na utu ni vitu viwili tofauti. Usomi na utu ni vitu viwili tofauti. Moja ya viumbe wasio na utu ni wasomi. Ufahamu kweli wa maneno haya. Ufahamu kweli wa maneno haya. Wasomi mna uwezo wa kutekeleza mambo sawa na mlivyoagizwa na viongozi wenu walio juu ili kulinda nafasi mlizo nazo. Lakini moja ya kitu mnachopungukiwa ni utu. Ni utu, kupembua, kujaribu kuona uzito, taabu ya mtu huyu alikotoka, nifanye nini? Nisimuingize kwenye gharama zingine, nisimlaze hapa, nitatue jambo lake, niwe upande wa haki. Na kwa moja kitu mnachokosa, hata mkitekeleza mambo kwa sehemu kubwa, ni mnaangalia bosi wenu aliye juu anawaona na anaona kweli mnatekeleza sawa sawa, lakini ndani ya mioyo yenu kabisa kabisa kuhakikisha mnatatua kero za watu, mnatimiza tena wajibu wenu na hata zaidi ya wajibu wenu, lakini wenye utu. Nasema mbunge, umepata huo ubunge, huenda ni kwa gharama kubwa, umeenda kwa nabii amekupiga hela, amekwambia ili upate ubunge toa milioni 1 akupe kichupa cha mafuta. Chochote utakachotukuza, chochote chochote unachokitukuza. Lakini nasema tanguliza utu katika hoja yote, katika sheria yoyote utakayoishadadia, utakayoipigia kelele, utakayoitikia ndio, utakayounga hoja, tanguliza utu. Tanguliza utu. Nimekwambia wewe umetumia gharama kubwa, umetumia akili kubwa, umetumia mbinu kubwa, umetumia ubabe mkubwa. Wako watu wamepoteza viungo, wako watu wamepoteza maisha, wako watu wanaishi katika mstari mwekundu, katika maeneo ya hatari. Kuna watu hapa hatuna uhakika wa kutoka nje ya nchi. Vinginevyo, kama kutakuwa na utaratibu mzuri sana ambao nchi husika ya Tanzania itatambua hatari yetu na kujaribu kuweka utaratibu mzuri wa kwamba tutoke na kurudi. Hakuna tunachokihitaji zaidi tuone utu. Tuone utu. Uko huru, hakuna unayemwogopa na hakuna unachoogopa. Hakuna unayemwogopa na hakuna unachoogopa. Sasa umepata. Umepata na zaidi kuna miaka 5 mbele zaidi aliyejua na kuelewa sana. Lakini ninakuonya kwa jina la Bwana, sema lolote kakusema sasa hapa ni wakati wa kujiongezea posho, na wakati wa kupigania mimi mwenyewe mbunge, mimi mwenyewe niwe waziri. Unakosa nafasi ya kwenda kusikiliza kero za watu. Unaweka mlinzi unayeita katibu wako ama msaidizi wako ambaye kazi yake ni kuzuia watu wasikutane na wewe. Muonye katibu wako, muonye msaidizi wako. Akimzuia mtu asionane na wewe, lile jambo awe amelitatua huyo mtu, ameridhika. Narudia tena, mbunge Hususan nyie watu wa siasa, kuu wa wilaya, kuu wa mkoa, hususan nyie, lakini viongozi wote URPC, unayemweka kama msaidizi wako, kisiwe kizingiti, kisiwe kigogo cha kuzuia utu na huduma inayokusudiwa kwa watu. Akizuia mtu asikuone, ahakikishe amemhudumia huyo mtu, kalimaliza, kalisolve hilo tatizo. Kama hajasolve, hajamaliza, halihusiani na wizara hiyo, ofisi hiyo. Amelipeleka panapohusika kwa adabu na nidhamu, na ikiwezekana amefuatilia kuona limekuwa solved. Namaliza kwa kusema wewe ubunge na nafasi ulionayo umeipata kwa gharama kubwa, kwa akili kubwa, kwa mbinu kubwa, kwa ubabe mkubwa. Lakini wako watu wamepoteza viungo vyao, wamepoteza maisha yao, ama wako kwenye hatari ya kuishi, kuhakikisha wametumia ushawishi wao na nguvu yao kuyaweka mambo ambayo yamesababisha wewe ukae kwenye kiti ulichokaa na pakalike. Thawabu na fadhila za viungo vya watu hao vilivyopotea, maisha ya watu hao na hatari ya wengine waliopo, ni uwe na utu, uwe na utu, uwe na utu. Acha kulingia elimu, acha kulingia elimu. Katika moja ya kitu ambacho elimu inafanya ni kuondoa utu na kuingiza ubinafsi. Naishia hapa kwa leo. Sijui wangapi mtatazama klipu hii, lakini share kwa kadri uwezavyo. Naamini ya kwamba ni vigumu sana kuwa wazi kwa sababu wenye dunia walifahamu kwamba ile klipu nyingine watu walikuwa wanasikiza sana kwa sababu subscribers walikuwa wengi, na walijua tu kabisa kwa maneno makali haya ni vigumu sana kuja kutengeneza channel nyingine ambayo inaweza ikaja kuwa na nguvu kama hii. Vyovyote ilivyo, share kwa kadri uwezavyo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, kisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.